Maisha gani nayoyaishi kwa sasa mpaka wanasema Mungu amefanyaje? Amemwacha. Sikiliza, kuna saa kusema Mungu amemwacha, mwambie Bwana atulete kazi kutambulisha. Na anasema mpigeni kwa sasa, hana nguvu tena, maana Mungu amemwacha. Mama wakisema hivyo sasa, umeibukia chemchemi, acha wanipige, ndio chanzo cha kuibukiwa chemchemi. Maana nachojua sipigwi vita kwa sababu wanatamani nife, wananitesa kwa sababu wanasema wamemwacha nani? Mungu. Unajisikiaje sasa? Wanasema sasa mlogeni, hawezi kuomba hata. Amen. Hapo hata kama jaribu ni zito, bado wataongea. Mungu wake amemwacha. Mimi nimwache Mungu? Yaani kama mmezuia nisome maombi ya saa 11, nitakuja saa 10. Hata kama nitakuwa peke. Usikubali adui aseme Mungu amefanyaje? Amemwacha. Na anasema mfuateni. Mtu mmoja aseme narudisha vikao vyao. Paza sauti kwa nguvu. Sema waliodhania Mungu ameniacha, nawarudishia. Dada, sema hata kama viko hapa,
Hata kama viko hapa, Watamuona Mungu wangu.
watamuona Mungu wangu tu. Sema viko hapa, watamjua Mungu wangu.
Hata kama viko hapa, Watamjua Mungu wangu.
Sema hata kama viko hapa, watajua Mungu ni wa nani. Watajua Mungu ni wa fulani. Sema hata kama viko hapa, hakuna kukata tamaa. Hata kama kiatu changu kimepotea, nitakuja hivi. Zamani tulikuwa tunaenda kwenye semina ya mtu fulani, jina lisilotambulika vizuri. Kuna baba mmoja alikuwa anasema "Aba! Aba! Aba!" Sasa hiyo siku nikakosea, nikakaa karibu na injili ikihubiriwa kule, "Aba! Aba! Aba!" Yesu hata siwezi hiyo. Sasa nikatamani kumjua sana huyo mtu, atakuwa na sauti, labda mdomo wake ni mkubwa kuliko wa kwetu. Yaani nilikuwa natamani hivyo. Mungu alivyo ajabu, siku hiyo nimeenda kwenye hiyo semina, naye akakaa. Sema si unataka kumjua? Kuja kumkuta ni chembamba kama hichi kidogo, lakini anamzidi mhubiri sauti yake. Kila mtu aseme unaweza ukatenda jambo kubwa kuliko hata la mtumishi. Yesu anasema utatenda makubwa kuzidi hata kwake. Kuja kusikia hiyo neno, kumbe injili imepigwa ikapigwa ikapigwa. Amen, amen. Nakutamkia wiki ijayo, kuna watu wamemisi sauti yako. Bwana anaijaza neema, anaijaza baraka, anaijaza mafanikio. Nyosha vigelegele vya washindi, kwa sababu wanakufanya upende usipende.
Shusha mikono yako, mpe Bwana nafasi kwenye akili yako, ili wiki ijayo ikatoe matokeo. Rapsha wasia Jesus, oh, Jesus, Bwana akafanye kitu kwa ajili yako kabisa. Natamani Bwana akafanye kitu kwa ajili yako. Jesus, yes. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, Baba niguse. Paza sauti yako, mwambie Bwana kwenye hilo tangazo, niguse tena. Kila mtu aseme niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, Baba niguse, guse, niguse tena. Kila mtu aseme niguse tena, come on. Ninaomba Bwana uniguse tena, Baba niguse. Majaribu yalikuwa mengi kwako, mifumo ya mateso ilikuwa ni mingi mno, hata ukihubiriwa usikii tena, hata ukishauriwa haupokei. Naomba Bwana akuguse tena, akuguse tena, aguse malengo ulionayo, aguse mikakati yako, aguse hisia za matumaini, aguse hisia za kuvuka hapo ulipoweka kwenye banda. Toka. Yaani usikubali jaribu likuache kwenye banda, usikubali adui ajenge kibanda kwenye moyo wako, usikubali adui ajenge mifumo isiyofaa. Ndio maana Yesu hakukubaliana na Petro ili tujenge vibanda hapa. Bwana akamwambia no, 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 no. Kimoja hicho unachokijua ni wewe, unachohesabu ni wewe,